Bibi, tenda wema nenda zako. Nikwambie nyanyangu amefanya mema na alienda zake. Lakini Mungu amweke mahali pema pepono. Si peponi, pepono. Kwa maana mahali penye amenitoa, alikuwa amenitoa mbali. Ndio maana mimi nimeshika hiki kichinyimbo yake yenye tulikuwa tunaenda na yeye kwa soko. Na nyanyangu alikuwa kamuua kalikuwa kanaenda tu. Unajua alikuwa na kamuua kamimi. Sasa alikuwa anaenda ka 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 ka. Nikwambie nyanyangu amenifunza maneno matamu. Unajua maneno matamu yenye yalikuwa nyoka pangoni ni ile yenye ya kukatia demu. Hiyo kitu ndio hata watu wa kijiji hata mpaka wakiniona wanasema leo tumepata wazimu. Leo wazimu ni huyo. Wazimu ndio huyo mimi sasa. Ndio leo nimekuja hapa niwaambie mimi ndio wazimu wa kisasa. Nyanyangu ila hata nyanyangu aya alikuwa na ka boyfriend yake hapo na yeye. Tukienda kwa soko ka boyfriend yake kanakuja kamzee na yeye kamebeba karungu. Unaona kamzee kanakuja na karungu. Wanaongea, wanapiga story. Na nyanya na yeye ananiambia, wewe enda mko enda huko kakunywe soda. Sasa mimi naenda kukunywa huko soda. Na nyanya wako na boyfriend yake. Nyanya wanakunywa story na hiyo soda na mimi nikio. Nyanya sasa siku moja akasema, "Hey, hapana. Chukua, hautakaa hivyo. Lazima nikutafutie msichana." Demu ndio huyo akaniletea. Sisi tulianza kuongea naye. Sasa nyanya naye anajivinjari huko na mimi hapo. Nikwambie huyo msichana alikuwa na yaani hivi, alikuwa anaenda hivi. Alikuwa manywele yenye ilikuwa inatiririka hivi akifanya hivi. Eh, hiyo ndio design ya wasichana kweli. Nyanyangu alikuwa ananipenda jamani. Mambo ya ma girlfriend, yaani ukiwa na ma friends, nyanyangu ndiye amenifunza. Hakuna mtu mwingine nasema amenifunza maneno, lakini nyanyangu ndiye amenifunza maneno ya utamu, yenye aliyomtoa nyoka pangoni. Wewe ulifunzwa na nani? Mimi nilifunzwa na nyanyangu, na wewe ulifunzwa na nani? Mimi nilikuwa nasikia utamu. Wewe ulikuwa hiyo time ulikuwa unasikia utamu? Utamu ni ile ya kushika mtu mkiwa kwa bed unamshikilia. Yaani unaona vile unauma hivi. Unaona vile unasikia utamu unataka kulia. Habari ndio hiyo. Eh, ni maneno. Maneno hiyo ndio ilikuwa inanipendeza hiyo wakati.